Lindi, anakuwa kaimu meneja wa mkoa wa Lindi. Ndugu Lucas Mlavi alikuwa ni afisa mipango makao makuu ya TANROADS ambaye alikuwa anashughulikia mipango ya matengenezo ya barabara. Sasa kwa sababu yeye amekuwa ni bwana mipango wa matengenezo ya barabara, kwa hiyo kule Lindi atakwenda kufanya mipango vizuri. Lakini kwa upande wa Pwani nimemteua Engineer Dastan Singano atakuwa kaimu meneja wa mkoa wa Pwani kuanzia leo. Baada ya taarifa hii, mtendaji mkuu wa TANROADS awapeleke akawakabidhisha yale maeneo waanze kufanya kazi. Lakini nimekuja kukagua hii barabara, nimetoka kule kuangalia, nimeona wanaziba mashimo na mwezi wa 8 mwishoni hujafika. Kwa hiyo kwa hawa wametekeleza lile nililowaagiza. Niliwaagiza wahakikishe kwamba nchi nzima moja, wahakikishe barabara zote ambazo zimefumuka na maji na mvua zinapitika, lakini za lami zisiwe na mashimo. Kwa hiyo hapa leo nimeridhika kwamba upande wa mkoa wa Mbeya wamefanya kazi nzuri. Hongereni sana, na tuendelee hivyo. Na haka kaeneo wameweka mpaka overlay, unaona mashimo yameondoka kabisa. Mimi kwa nafasi yangu ya uwaziri nitoa hayo maagizo, lakini pia nikaagiza mfuko wa barabara. Mfuko wa barabara mpaka jana wametenga bilioni 39 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zote za TANROADS ambao ni barabara kuu na barabara za mikoa, matatizo yaliyotokea ya mvua na kusababisha barabara kuharibika na bajeti walisema wakipata bilioni 40, kwa hiyo barabara zitarudi kwenye hali yake. Kwa hiyo mfuko wa barabara wametoa mpaka jana shilingi bilioni 39.